Karibu katika mfululizo wa darasa za Maalim Shafii, bingwa wa tiba asili mwenye kutumia ujuzi wake kama sadaka kwa wasio na uwezo. Maalim leo anatufundisha jinsi ya kutumia mitishamba kujihifadhi na mikosi, magonjwa ya uzazi, ngono na hata urembo, kwa maana kutunza ngozi, kukuza nywele na utulivu wa akili. Maalim anapatikana ukanda wa Ziwa, miamba ya Mwanza, upo wa pwani ya Afrika Mashariki. Ni tabibu mdogo mwenye kuhudumu Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla, na mara kadhaa ametegua matego ya uchawi majini katika bahari zote tatu kati ya bahari tano za dunia. Amehudumu bahari ya Hindi, Atlantic na Pasifiki. Mpigie au mtumie ujumbe Maalim Shafii The Don kupitia nambari jumlisha 255 692 00 75 75. Kila mti una kazi yake katika maisha ya mwanadamu. Ipo miti ambayo majani yake ni sumu, kilevi, manukato na dawa. Mkorosho ni moja kati ya miti yenye maana kwa mwanadamu. Mkorosho una majina mengi kutokana na kazi yake katika maisha yetu. Unatambulika kama mbibo au mkanju, ambapo kwa lugha ya kitaalamu huitwa Anacardium occidentale. Mkorosho ni mti unaozaa korosho, matunda yanayoitwa mabibo au makanju. Mkorosho ni mmoja kati ya miti inayoheshimiwa na kuabudiwa katika tamaduni nyingi Afrika. Mila za makabila mengi na matambiko hufanyika katika ardhi inayostawi mmea huu. Mara nyingi mila zinazohusiana na kizazi au uzazi hufanyika katika mmea huu, mfano mtu hazai au mtu mwenye upungufu wa nguvu za kiume. Tamaduni nyingi hazijui ukuu wa mmea huu na maoni yao huwa ni ya kishirikina na uchawi. Kuanzia na hadithi za Biblia, hadithi ya bustani ya Eden na mti wa uzima, mkorosho upo kwenye orodha. Japo mti unaopata nafasi sana ni mti wa tufaha, lakini katika bustani mkorosho ulikuwemo na nyoka hakuweza kuusogelea mkorosho. Mkorosho huzaa matunda yenye asili ya mafuta na matunda yake ni tiba ya magonjwa mengi kwa wanadamu na wanyama. Katika Ezekieli 47:12 inatajwa mti ambao matunda yake yatakuwa chakula na majani yake yatakuwa ya kuponya. Druids wa kale waliabudu mti wa mwaloni na wazee wa kijiji wangekusanyika pamoja chini ya mwaloni kwa hekima na nguvu. Katika karne ya 13, Mfalme Louis angeshikilia korti chini ya miti ya mwaloni ambapo mkorosho pia upo. Mti wa kijani kibichi ni ishara ya maisha katika giza la msimu wa baridi, kama vile miti ya Christmas. Huko Japani kuna mila ya Shinto ya mwaka mpya ya kuweka mti wa pine kila upande wa mlango wa mbele kwa kujikinga na majinamizi na kuvuta bahati. Desturi ya ndoa ya Wahindi ni kwa maharusi kupanda mti wa kiume na wa kike pamoja ili kuhimiza uzazi katika ndoa yao. Je, unajua Wahindi kwa mari ya mungu wao aitwaye Durga na Muse hupanda miti aina gani? Basi leo Maalim Shafii anakueleza kuwa miti inayopandwa kwenye ukoo unaooa ni miti ya mikorosho ili kupata uzazi na kujikinga na majini ya kutumwa. Mti wa mkorosho wakati wa mchana una maajabu yake na wakati wa usiku una maajabu yake pia. Usiku mti huu viumbe watumikao kichawi hawatui kwenye mti huu, mfano paka na bundi wa kutumwa hawatui kwenye mti wa mkorosho, tena ukaa mbali kabisa na mkorosho uliobeba matunda. Ni mti unaowachwa katika nafsi ya kizimu. Wakati wa mchana mti huu huikinga ardhi na majini wabaya wenye kuweza kufanya ubaya mbele ya nuru ya jua. Nina maana majini wenye mchanganyo wa damu ya mwanadamu, majini wasio na kwato. Mkorosho huwakilisha uzuri na imethibitika kisayansi kuwa athari ya uponyaji wa kisayansi, na pia katika maarifa ya asili hakuna tabibu asiyetumia mkorosho kuanzia majani yake hadi matunda katika mchanganyo wa dawa. Mafuta yaliyomo kwenye mkorosho kitaalamu huitwa cedarwood. Kwa mara ya kwanza yalitumika katika utawala wa Misri ya kale ili kuweka ngozi nyororo kwa Malkia Cleopatra wa saba. Malkia Cleopatra wa saba Philopator alikuwa malkia wa ufalme wa Ptolemaic wa Misri kutoka 57 hadi 30 kabla ya Kristo, na ndiye mtawala wa mwisho katika watawala wenye kutawala kwa nguvu za miujiza. Alikuwa mshiriki wa nasaba ya Ptolemaic. Alikuwa mzao wa mwanzilishi wake Ptolemy wa kwanza.
Soter, jenerali wa Kigiriki wa Makedonia na mwandamani wa Alexander Mkuu. Kwa sasa cedarwood inatumika katika matibabu ya urembo na kurejesha ngozi bila kutumia kemikali. Cleopatra alipokosa mafuta ya korosho, alikuwa akitumia maziwa kusafisha ngozi yake na hakuwahi kupigwa na mwanga wa jua, bali aliishi miaka yote akitawala Misri kwa kuzungumza na wananchi nyakati za usiku na hakuwahi kuonekana nyakati za mchana. Uzuri wa majini hutokana na majani na magome ya mkorosho. Wao wana maarifa kushinda wanadamu. Hakuna jini anayetumia vipodozi vya kemikali au bidhaa yoyote ya kiwandani. Majini ni wazuri ukiwaona, kuanzia rangi zao, kucha zao, sura zao kama watoto. Ni kutokana na matumizi ya mimea ya asili ukiwemo mti wa mkorosho. Ndiyo maana miti hii ipo sana ukanda wa pwani. Maalim Shafii anatibu watu wengi kwa kutumia mti huu. Hakika ni mtu mwenye faida nyingi sana. Malkia Cleopatra hakuwahi kuugua kutokana na kwamba matumizi yake ya vyakula alikuwa akitumia vitu vya asili sambamba na kutumia majani ya mkorosho na mafuta ya korosho. Katika tiba asili, mkorosho una madini adimu. Ni mti ambao unaweza kuunga pingili za miguu kwa wale waliovunjika miguu au wale wazee ambao ujana wao wamekula sana nyama za mbuzi. Hata kwa wale ambao walivunjika na mifupa yao haijaunga, mkorosho unasaidia kuunga viungo vya namna hiyo. Maalim Shafii anabainisha kazi nyingine za mkorosho ni kama vile magome ya mkorosho ni tiba kwa wale wenye kupata choo kigumu au choo cheusi na kujiviringa kama karanga. Jambo la kufanya ni kuchukua magome hayo na kuchemsha kisha unywe mara 3 kwa siku mchemsho huo. Magome husaidia kushusha sukari. Matumizi yake kwa mtu mwenye sukari, unachemsha na kunywa mchemsho wake kutwa mara 2 kwa muda wa siku 7. Magome ya korosho ni tiba ya UTI sugu na magonjwa mengine yanayoambukiza kwa njia ya mkojo. Matumizi yake kwa mtu mwenye sukari, unachemsha na kunywa mchemsho wake kutwa mara 2 kwa muda wa siku 7. Magome pia ni tiba ya ngiri komavu na maumivu ya tumbo chini ya kitovu kwa wanawake wakati wa hedhi. Magome ni dawa ya meno, haswa fizi kutoka damu. Unasukutua maji ya vuguvugu ya magome na kutema. Mbali na hayo, mkorosho pia ni kiboko ya uchawi wa kumezeshwa. Unatakiwa kunywa maji ya magome asubuhi kabla ya kunywa kitu chochote na utajitapisha. Ukiona umetapika nywele au unga, ujue uliwekewa uchawi wa kutembea nao popote, uchawi ambao huharibu mipango yako. Mkorosho ni muhimu sana kwa afya zetu na kujikinga na uchawi. Mganga unayempa mamilioni ya pesa, yeye anakutibu kwa kutumia magome tu. Yawezekana unaona magome ni rahisi, lakini si magome pekee, bali ujuzi utumiao kutambua ugonjwa ulionao unatibika kwa magome, majani au mafuta ya mkorosho. Maalim Shafii anawaasa wanawake, hasa wanawake wa mjini, kutumia vitu asili kwani havina madhara, kama vile watumiavyo dawa zenye kemikali na wengine kufanya upasuaji ili kuongeza miili yao. Badala yake watumie mimea na magome ya miti ili kupata muonekano ambao wao huhitaji, na kutumia elimu na kafara ya majini kujigeuza watakavyo. Elimu hii imeandaliwa na Maalim Shafii The Don na imetiliwa sauti na mimi Nunu Omari Mikenges.